Kila ninapouliza watu naambiwa hizo ni naambiwa lazima kuna wakubwa wanahusika. Kwangu mimi wakubwa ni wawili. Mkubwa wa mbinguni ni Mungu na mkubwa hapa duniani ni Rais. Sasa kama hao wote wateule wa Rais wanashindwa kulitatua, basi namuomba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli unisaidie, kwa sababu hao wote na DPP ni mteule wako ambaye hakuna mtu mwingine anaweza kuingilia. Waziri Lukuvi ni mteule wako, DCI, IGP na hawa wote ni wateule wako. Sasa sijui wanafanya mambo hayo kwa msukumo wa aina gani,
Huyu ni Bi Saada Osman, mama mwenye umri wa miaka 75. Simulizi ya mama huyu wa watoto watatu inaanzia mwaka 1973 baada ya aliyekuwa mumewe Yasin Osman, ambaye kwa wakati huo alikuwa katibu wa bunge, kuhamishwa kikazi kwenda ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza. Hata hivyo, Yasin Osman alifariki miaka 4 tu baada ya kufika Uingereza. Yasin Osman alifariki akimwachia Bi Saada watoto watatu wenye miaka 7, 3 na 2. Mazishi yake yalifanyika Dar es Salaam, na punde tu baada ya kumzika mumewe, Bi Saada akarudi London, Uingereza.
kwa sababu ilikuwa nishaajiriwa kule na Commonwealth Parliamentary Association na watoto wawili walikuwa nishaanza shule za serikali za kusoma bure. Niliona bora niendelee na kazi yangu kule ili niweze kuwasomesha watoto. Nilikuwa nafahamu nikirudi Tanzania mimi nikiwa peke yangu na watoto ningekuwa sina uwezo wa kuendeleza kwa masomo.
Kabla ya kufariki, mumewe Bi Saada aliandika wosia na kuwaachia watoto wake mali ambayo ni kiwanja namba 578 kilichopo mtaa wa Mindu, Upanga, jijini Dar es Salaam, karibu na hospitali ya Taifa Muhimbili, chenye hati miliki namba 186211 mkwaju 6. Kwa sababu watoto walikuwa wadogo, Saada Osman mama yao akalazimika kuwa msimamizi wa mali hiyo ili aje awape watoto wake wakishakuwa wakubwa. Watoto hao wameshakuwa wakubwa na Bi Saada ameshindwa kuwapatia mali walioachiwa na baba yao kwa sababu mali hiyo haipo tena mikononi mwake. Hana mamlaka nayo, amedhulumiwa na rafiki yake wa karibu.
Iliniuma sana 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 kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa na mimi alikuwa anazijua shida zangu, level struggle, kulea watoto peke yangu London mpaka nikufikia hapa nilipofikia. Kwanza sijaweza kuamini kabisa kama angeweza kufanya jambo kama hili.
Kabla ya kwenda Uingereza, Saada Osman alikuwa akifanya kazi katika shirika la umeme Tanzania TANESCO kama katibu muhtasi wa mkurugenzi wa shirika hilo, na hapo alikuwa na rafiki wa karibu sana ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kisheria. Bi Saada na rafiki yake walikuwa wanaaminiana kweli kweli. Ni katika mazingira haya ambapo wakati Bi Saada anatafuta mtu wa kuweza kumsaidia kusimamia kiwanja chake, akamuomba rafiki yake huyo amsaidie. Hata alipoondoka kwenda Uingereza, Bi Saada hakuondoka na nyaraka zake za nyumba zote ikiwemo hatimiliki na wosia, akaziacha kwa rafiki yake aliyemwamini. Ili kumwezesha rafiki yake kusimamia mali hiyo kwa ufanisi, Bi Saada alilazimika kumpatia nguvu ya kisheria inayojulikana kwa kimombo kama power of attorney mnamo Januari 19 mwaka 1988. Lakini badala ya kutumia nyaraka hiyo kufanya kama Bi Saada alivyotaka, rafiki yake Bi Saada aliitumia kujipa umiliki wa mali isiyokuwa yake na kusababisha kesi ambayo imeenda kwa takriban miaka 20 bila kupatiwa ufumbuzi.
Amefanya vitendo vya jinai vingi. Ameuza haya majumba bila kuwapa watu mikataba. Sasa hata hivyo, though inasemekana na amekubali kama ameuza yeye, lakini hakuna ushahidi wowote kama yeye ndio aliouza mali hiyo.
Saada alifahamu kwa mara ya kwanza kuwa umiliki wa kiwanja hicho umebadilika mnamo mwaka 1997, lakini alikuja kuthibitisha mwaka 2005 alipokuja Tanzania na kuona nyumba mpya zimejengwa, nyumba ambazo zilikuwa na wamiliki sita wapya. Lakini pili, kiwanja kilikuwa kimegawanyika katika sehemu mbili tofauti, yani 578A na 578B. Baada ya kufuatilia kwa undani kupitia Wizara ya Ardhi, Bi Saada aligundua kwamba rafiki yake kwa kutumia Power of Attorney mnamo Januari 4 mwaka 1996 alikiuza kiwanja hicho kwa shilingi milioni 18 za Kitanzania kwa watu sita tofauti, ambapo na yeye Bi Saada aliachiwa nyumba moja, hivyo kuwa na miliki ya 1/7 ya kiwanja hicho.
Na hao watu hivyo hivyo hawana mikataba kusema wao wamenunua kutoka kwa nani. Vile vile kuna kuhujumu uchumi, kutakatishaji wa fedha, kuna mambo mengi tu ya jinai, lakini nani polisi nishakaa vikao na DCI mara mbili, wanasema hapa hakuna jinai ya aina yoyote.
Kitu kinachobishaniwa katika kesi ya Bi Saada ni kwamba je, Power of Attorney aliyompa rafiki yake ilimruhusu rafiki yake kufanya haya yote? Lakini kwa mujibu wa TAKUKURU, Power of Attorney iliyotumika haikukidhi vigezo. Kwenye barua yake kwenda kwa Waziri wa Ardhi William Lukuvi, ambayo nakala yake The Chanzo imeiona, TAKUKURU inasema Power of Attorney hiyo inakosa vigezo kwani imekosa sahihi ya dona, yani mchangiaji, na doni, yani mchangiwa, na kuitaka wizara iingilie kati swala hili.
Nyaraka mbili ambazo zinanitesa na ambazo zimehalalishwa na taasisi zote za serikali ni hizi mbili. Ya kwanza ni hii power of attorney. Nyaraka hii na hii ya pili ndio jeshi la polisi na TAKUKURU walikuwa wanahitaji kuzifanyia kazi. Mimi nimetajwa jina langu kama mimi nimeuza na nimenunua. Nimeuza hisa 6 chini ya 7 na mimi nimenunua moja. Mimi sijauza hisa yoyote wala sijanunua, kwa sababu hii nyumba naoishi hii hapa tumejenga na marehemu mume wangu toka mwaka 71. Hayo majengo mengine yote yamejengwa sijui mwaka 95, sijui yakauzwa 96. Polisi, TAKUKURU walikuwa wanahitaji kuzifanyisha kazi dokumenti hizi mbili tu, lakini kazi hiyo haijafanyika.
Wakati wa mahojiano na The Chanzo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema kwa mujibu wa uchunguzi wao, TAKUKURU ilibaini mapungufu kwenye hatua ya Wizara ya Ardhi ya kufanya uhawilisho wa sehemu ya kiwanja ambacho kiliuzwa bila ya kujiridhisha vya kutosha namna kiwanja hicho kilivyouzwa. Mbungo anasema kwa sababu kumbukumbu za Wizara ya Ardhi hazikuwahi kuonyesha akina Saada kupeleka ridhaa ya kuhawilisha miliki ya ardhi hiyo. Barua ya TAKUKURU kwenda Wizara ya Ardhi iliandikwa mnamo Agosti 26 mwaka 2019 na mpaka sasa The Chanzo inafahamu kwamba barua hiyo haijafanyiwa kazi. Mbungo anaiambia The Chanzo, kwa bahati mbaya sana hakuna sheria inayomlazimisha anayeshauriwa na TAKUKURU kutekeleza ushauri unaotolewa na wataalamu wa rushwa. Inategemea na taasisi kufuata ushauri huo. Naweza kusema hii ni moja ya udhaifu wa sheria tulizonazo. The Chanzo ilipomuuliza Waziri Lukuvi kuhusiana na swala hilo, alituelekeza kwa kamishna wa ardhi kwa mkoa wa Dar es Salaam Idrisa Kayera, ambaye aliomba muda wa kufuatilia swala hilo kisha kurejea kwetu, lakini mpaka muda wa kuandaa makala hii hatukupokea taarifa yoyote kutoka kwake.
Wizara ya Ardhi lazima wawe makini, wasikilize vilio vya wananchi. Manake 2015 kabla ya uchaguzi, Waziri Lukuvi aliitisha mkutano pale wizarani, tukenda. Mimi hata hivyo nilionyeshwa mpaka kwenye taarifa ya habari ya TBC na Channel 10, na nimemwambia matatizo yangu, nikamkabidhi documents zangu, yeye akampa nani Mheshimiwa Angela Kairuki, Kairuki akampa nani huyu Commissioner Matthew, na baada ya akatuambia tumpe miezi mitatu. Hiyo ilikuwa just before campaign ya 2015.
Mheshimiwa Lukuvi aliporudishwa tena wizarani, nikamwandikia tena barua kumkumbusha ahadi yake, lakini mpaka leo 2021 hakuna chochote. Naandika
Hakuna jengo la serikali ambalo Bi Saada hajaingia. Ameshakutana na kila aina ya madhila yanayowakuta watu kama yeye wanapopigania haki zao. Vyanzo vya kuaminika vinasema ameshawahi kufukuzwa kutoka katika ofisi ya serikali aliyodhani atapokelewa na kusikilizwa. Mahakamani nako kesi zake kadhaa zimetupiliwa mbali.
Nishakaa vikao na DCI mara mbili, wanasema hapa hakuna jinai ya aina yoyote. Kwa DPP hivyo wanasema hakuna nani jinai, na jalada limefungwa, lakini hivi karibuni lilifunguliwa tena na upelelezi ulikuwa unakwenda vizuri kwa kitengo cha fraud, lakini kwa bahati mbaya DCI amezuia upelelezi huo kuendelea, sifahamu kwa sababu gani.
The Chanzo ilimtafuta DCI Robert Boaz kutaka kufahamu kwa nini ofisi yake inadai hakuna jinai kwenye kesi ya Bi Saada, lakini akakataa kujibu maswali yetu akimtaka mwandishi afike ofisini kwake. Hata hivyo, alipoulizwa ni lini na saa ngapi atakuwepo ofisini hapo ili mwandishi aende kumuona, DCI Boaz hakujibu na hivyo kufanya kikao hicho kutofanyika. Shaban Rajabu Khatibu ni msaidizi wa Bi Saada katika kutafuta haki zake. Shaban ni mzoefu wa kufuatilia migogoro ya ardhi, akiwa ni mmoja kati ya wahanga waliowahi kudhulumiwa ardhi zao na kumchukua zaidi ya miaka 10 kupigania urudishwaji wa mali yake.
Kwanza kabisa mamlaka hizi ambazo za kiuchunguzi, mamlaka ambazo za kiuchunguzi zinazohusiana na polisi, wao ndio wanasimamia sheria. Kwa nini wameshindwa kwenda kuchunguza Wizara ya Ardhi? Ile power ilisajiliwa kwa misingi ipi? Kanuni zilifuatwa? Na aliyesajili ile power of attorney ni nani?
Wito huu unaungwa mkono na Fahma Osman, mtoto mkubwa wa Bi Saada, ambaye anaziomba mamlaka za Tanzania kuingilia kati kesi ya mama yake ili waweze kupata haki yao.
These two documents were supposed to be investigated properly by the police and PCCB as to who actually registered the documents and who sold our property, but they have failed to do so. The power of attorney did not meet the criteria to be registered, which makes the transfer document null and void. My mother will be 76 at the end of the month. My brother and I request the ministry to help my mother resolve this according to the will, the trust deed and the Administrator General's document.
Uzoefu wa kupigania haki yake umemfundisha Bi Saada mambo mengi, na kama angepata nafasi ya kukutana na Rais Magufuli, hiki ndicho angemwambia.
Mheshimiwa Rais, naona kama wateule wako labda sijui nitumie neno gani, kama wanakudanganya, kwa kweli hawasaidii wanyonge. Maanake hata ukijaribu kuonana nao ukawaeleza shida zao, inaingia shikio moja katoka shikio la pili, yanaishia hapo hapo. Usikilizwi kwa makini na wakafuatilia na wakamsaidia mzee mnyonge, hamna hiyo kabisa.
Sio mamlaka za serikali tu ambazo zimekuwa kikwazo katika harakati za Bi Saada kupata haki yake. Shida zake zimemgeuza mtaji kwa baadhi ya wanasheria na waandishi wa habari wasio na maadili. Hali imekuwa mbaya zaidi kwa waandishi wa habari ambao kwa zaidi ya mara moja wamemtaka atoe kiasi kikubwa cha pesa ili waweze kuchapisha habari yake.
Kuna gazeti moja tulikuwa tunakwenda vizuri na mhariri, mara ya mwisho akaniletea message kama za kutatanisha hivyo, kutaka nionane naye nje ya ofisi. Mimi nikamkubalia, kamwambia okay, tukutane wapi na saa ngapi. Baada ya hapo tena akaingia mitini. Sasa sijui azma yake ilikuwa nini.
Bado Bi Saada amesimama imara katika kupigania haki yake, akiamini kwamba Kama ni haki yake, basi ipo siku ataipata tu.
Wito wangu kwa Watanzania, msivunjike moyo wala msiwache kupigania haki zenu. Madhali bado mko hai, mnatweta, mnaweza kwenda, piganieni haki zenu na msitoe rushwa yoyote. Mimi naambiwa mambo yangu haendelei kwa sababu sitoi rushwa. Mimi nasema tena na tena, sitotoa rushwa hata siku moja, kwa sababu mimi napigania haki yangu, na kama ni haki yangu inshallah siku moja itafika nitaipata.